Tuko hapa ili kuweza kuhamasisha kuhusiana na uwekezaji katika eneo letu la viwanda lililopo katika eneo la viwanda la Nala ambalo ni eneo maalum la uwekezaji linalomilikiwa na TISEZA. Eneo hili lina ukubwa wa hekta 607 na limeandaliwa maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali. Eneo hili lipo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda kama viwanda vya usindikaji wa mazao, viwanda vya kuchinjiwa madini, viwanda vya kutengeneza magari yakiwemo magari na pikipiki za umeme, lakini viwanda vya kuzalisha mafuta ya kupikia, hususan kiwanda kama hiki kwa ajili ya kujaribu kupambana na tatizo la uagizaji wa mafuta ya kupikia ambayo serikali yetu inaagiza kwa wingi. Kwa tunahamasisha zaidi zaidi uwekezaji wa viwanda vya aina hii ambavyo vitatupelekea kutupunguzia tatizo la uagizaji wa mafuta ya kupikia, lakini vile vile viwanda vya vifaa vya ujenzi, viwanda vya vifaa vya matumizi ya majumbani na viwanda vingine vyote ambavyo vitakuja kusaidia na kuboresha maisha ya Watanzania. Tunajaribu kuhamasisha ili wawekezaji sasa wa ndani na wa nje ambao wako tayari kuja kuwekeza waje kuwekeza, kwa maana eneo la uwekezaji tunalo ambalo linatoa fursa kwa wawekezaji wote kuweza kuja kuchukua fursa hii. Tunawaita walio tayari waje. Serikali imeamua kuhamasisha kwa kulitoa eneo hili bure kwa mwekezaji yoyote ambaye atakuwa na sifa ambazo zimetolewa na mamlaka. Sifa zenyewe ni kwamba mwekezaji kama ni mwekezaji wa ndani, basi awe tayari kuwa na uwekezaji wenye thamani isiyopungua dola milioni 5, lakini kama ni mwekezaji wa nje, basi uwekezaji wake uwe thamani isiyopungua dola milioni 10. Na baada ya kupata sifa hiyo ya awali, sifa nyingine sasa ni pamoja na idadi ya ajira ambazo anaweza akatengeneza. Lengo la kutoa hii ardhi bure ni ili kurahisisha mwekezaji aweze kuanza uwekezaji wake haraka zaidi. Mnajua katika uwekezaji bila kuwa na ardhi huwezi kufanya uwekezaji wa aina yoyote, lakini vile vile tunajua taratibu zetu za ardhi ni zinachukua muda kidogo. Kwa hiyo tumeliandaa hili eneo na kulitoa bure ili kumrahisishia mwekezaji aweze akifika akute eneo ambalo liko tayari aweze kuanza na uwekezaji wake haraka, lakini vile vile kumpunguzia mzigo wa uwekezaji. Badala ya kutumia pesa yake hii aliyonayo kwenye kuiweka kwenye kuacquire kupata ardhi, basi hii hela aitumie kwenye mtaji ili aweze kuanzisha mradi wake haraka zaidi na hatimaye aweze kuwa mlipa kodi.